Ambayo inaongozwa na Hassan Haji Cheda. Inawezekana viungo timu haya. Apigwa mpira Ibrahim Ahmad Hilika ameuwini mpira ule. Ibrahim Ahmada mezamate haya. Ametoa pasi ile. Suleiman Ame Uwesu. Suleiman Ame Uwesu alisetiwa kipande kitamu kile cha Kashata Malindi katika eneo zuri, ilikuwa ni hapa na hapa, yeye na mlinda mlango tu. Angalia mate aliyotemwa hayo na Ibrahim Ahmad Hilika, kipande hicho 1-0. Zimamoto 1, Dulla Boys 0. Alipindwa mtu akapinduka. Ukisikia pinda pindua, ndio hii ambayo ameifanya Ibrahim Ahmad Hilika. Alipindwa akapinduliwa, pinda pinduka. Kazi nzuri kabisa. Mlinda mlango hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuacha mpira utikise nyavu zile. Hussein Deko, Hassan Haji, Hussein Deko tena, Shauri Mutesa, Shauri naingia nao mpira huo, shambulizi zuri hilo limetengenezwa chini chini, Hafiz Barik, Hafiz Barik Fi, unaweza kumuita hivyo pia. Iliyoko pasi chini chini ambayo ilikuwa inatambaa kama nyoka ule, akaunganisha tu, haikuwa kazi ngumu, ilikuwa ni kazi rahisi. Bao la pili, Zimamoto 2, Dulla Boys 0, 2-0. Dakika ya 22 kipindi cha kwanza. Piga mpira ule! Bao la kwanza, bao tam, bao zuri kabisa, bao la kusawazisha dakika ya 58. Angalia mpira ulivyopigwa, wachezaji walikuwa na sinzia sinzia, mlinda mlango naye hakutarajia kombora lile ambalo limepelekwa. 1-2, Dulla Boys 1, Zimamoto 2. Suleiman Ibrahim Ahmad Hilika. Haya, bado kuna Suleiman Ame Uwesu alikurua, jioni kabisa, jua limeshazama. Alikurua Makelele, mchezaji ambaye ameingia akitokea benchi na kwenda kuandika bao la tatu. Pasi nzuri kabisa iliyowekwa na Suleiman Ame Uwesu, akachunguliwa mlinda mlango. 3-1, 3-1, Zimamoto 3,